Naomba sasa wazazi wa kiroho, mke wangu Mchungaji Mkongo, mama Mchungaji Mkongo, Mchungaji Tadeo, mke wako, naomba mama Kazimoto, naomba tuje hapa tupige picha mara moja. Tukimaliza zoezi la picha tunaiahirisha ibada. Wakati wazazi wa bwana harusi wanajiandaa na wazazi wa bibi harusi watafuatia, alafu wazee wa kanisa, viongozi. Naomba wazazi wa bwana harusi haraka kabisa, wazazi wa bwana harusi. Leo ni Sabato yetu sisi, Jumapili siku ya Bwana. Hata tukitoka saa 11 hamna kilichoharibika hapa. Naomba wazazi wa bwana harusi, basi mje wazazi wa bibi harusi na bwana harusi wote mje, wote tumje, wazazi wote wa pande zote mbili, simameni hapa mpate picha. Mama Mbise hapa pale, ndio na mzee Mbise. Mzee Mbise mkubwa na mke wako, Kale na mke wako. Hamna wazazi wa bwana harusi, nafasi ipo. Aha. Wakati wanamaliza hawa wazee wa kanisa kwa haraka kabisa. Huwezi jua uteuzi wa Magufuli, unaweza kusikia yule dada amekuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro, alafu unaonyesha picha hiyo, hawezi kukunyima nyumba ya kulala. Magufuli anachagua vijana sasa hivi. Usidharau hizo picha. Unaweza kusikia mtu amekuwa mkuu wa mkoa, na mwingine amelegea kule anatumbuliwa, afu unapewa nafasi. No one knows. Yoyote anaweza kuwa kiongozi hapo wakati wowote. Wewe kaa, tuna matarajio kutoka kwa Bwana. Wazee wangu wa kanisa, karibuni. Mungu awabariki wazazi. Tayari picha yenu nzuri imeshatoka. Unaweza kurudi kwenye kiti. Wazee wa kanisa, wachungaji, karibuni. Mama Tadeo, karibu. Hizi picha ni za muhimu sana. Thank you, dear Lord Jesus.
Na wewe uende.
Haya, wanazoni ya Mikumi Makutiwa. Zoni yako ni ipi? Mikumi, haraka kabisa, maana mtanitoa macho nikitoka. Nimewaacha nyinyi wakati nyinyi ndio wadau wakubwa wa hii shughuli.
Na wewe
Wanazoni wote na mashemasi wao, wanazoni wa Mikumi,
na wewe twende nyuma. Wewe hujafunga zipu wewe rudi.
karibuni. Nyinyi ndio mmefanya mambo yaende hapa.
Funga zipu.
Mama Jamhuri Kiwelo, karibu. Kamuonyeshe Julio kwamba walokole wanaoana. Akiwa kwenye mpira pia azungumze mambo ya Yesu.
Huko mmezidi. Patia hapa John kwa huko. Hawajazoea kamera.
Haleluya.
Nipige picha man. Mbona mwingine umewakata?
Tutabasamu jamani, picha inatakiwa itoke na kicheko. Tutaiuza hii Marekani. Asante. Basi sasa nimuombe mwenyekiti wa wanawake apite hapa mbele airishe ibada.
Oh, haya, Revival Choir. Mama Mbisi atashindwa kutuhudumia pale hospitali bila Revival kupiga picha. Naomba Revival mchangamke, kwaya kongwe, kwaya mama.
Leo nakurusha international.
Karibuni, hata kama mmebaki wanne, kumbukumbu hiyo isipotee.
Yaani ujifute tu, maana nakusogelea hapa hivi.
Huyu mama anawakumbuka. Ndio maana nilisema ni mama wa kanisa. Hawa ndio Revival. Wakiimba wanatuamsha usingizini. Wanaimba kwa anointing kubwa sana.
Wapo wengi hao. Kuna kamera kubwa. Umeona video hiyo?
Tali video. Tulia matata.
Utajidondosha.
Picha zangu matata mimi.
Haya, wanaenda Mtwara tunasubiriwa darasani. Wale wana injili.
Naenda
Mkutano wa injili Mtwara, milango imefunguka. Ile marufuku ya serikali imeondolewa. Kwa tunajiandaa kwenda Mtwara kuhubiri. Baada ya hayo, niombe wote tusimame sasa. Wote tusimame, funga macho. Baada ya kufunga ibada hii, watakaoanza kuondoka hapa ni maharusi. Njia iandaliwe, wakifika pale getini, sisi wengine tunafuatia.
Amina. Tumheshimu Mungu, ningeomba kama utaweza tusimame. Baba yetu na Mungu wetu, mioyo yetu inaendelea kukushangilia Bwana, mioyo yetu inaendelea kuogopa mbele zako Mfalme, kwa vile ambavyo Mungu umetuhudumia kwa jinsi ya ajabu siku ya leo. Tunasema asante kwa sababu zile kweli ambazo Mungu zimefichika kwa namna ya pekee na ya tofauti umeendelea kuziachilia katika masikio yetu. Tunasema asante Bwana kwa sababu neno lako ambalo ni uzima Mungu linafichwa katika mioyo yetu, na Roho Mtakatifu analisaidia neno hilo kukua na kuzaa matunda. Tunasema asante Mungu kwa vile ambavyo umekuwa katikati yetu siku ya leo. Tunasema asante kwa ajili hata ibada njema ya ndoa. Tumekuona Mungu ambavyo tena kwa wakati huu umewabariki ndugu zetu katika safari hii mpya walioianza. Baba, mioyo yetu inakushangilia, mioyo yetu ina furaha. Tunasema asante kwa sababu Mungu umeendelea kuokoa na kurudisha wengi kwako katikati yetu. Mioyo yetu Mungu inakosa maneno sahihi na mazuri ya kusema mbele zako, lakini Mungu ipendeze na itoshe kusema kwetu asante mbele zako mchana wa leo. Tunaendelea kutamani Mungu kuwepo mahali hapa, maana uwepo wako uko mahali hapa na kumekuwepo na furaha na bubujiko la ajabu katika mioyo yetu. Tunasema asante Mungu, na tunapoahirisha ibada hii tunaahirisha tu kikao Mungu, lakini tunaendelea kusia kwamba uwepo wako uendelee kwenda pamoja nasi. Roho Mtakatifu ukaendelea kutusaidia kuzitunza hatua zetu Mungu siku hata siku, ili kwamba tuendelee kuutunza ule uwepo wa Mungu maishani mwetu, hata katikati ya tamati za maisha ya kila mmoja wetu, tuendelee kuwa na wewe maishani mwetu, Mungu unayetupenda sana. Baba, tunasema asante. Tunaliacha juma linaloenda kuanza mikononi mwako. Mungu, katuatamie na kututetea katika kila aina ya njia tutakayopata kwenda kuiendea. Zaidi makusudi yako kutakwenda kutimizwa katika maisha yetu, lakini kazi yako inayoendelea mahali hapa Mungu iendelee kupiga kelele katika moyo wa kila mmoja wetu, kuendelea kuona kila sababu ya kushiriki kadri tunavyoweza, ili kwamba Mungu tukawe sababu ya kuwaleta wengine kwako. Tunaikabidhi yote mikononi mwako Mungu, tukisihi neema yako na ulinzi wako uendelee kuambatana nasi. Asante hata kwa ajili ya sherehe hii ambayo imeandaliwa kwa ajili ya maharusi wetu. Mungu, neema yako na furaha yako endelee kuambatana nao, waendelee kukuona Mungu katikati ya yote. Baba, tunakubariki, tunasema asante katika jina la Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakurudishia sifa na utukufu. Kanisa, tumshangilie Mungu kwa makofi ya sifa na shangwe.